BabaLevo ameanzisha kampeni huku mtandaoni ya kutafuta usemaji wa Yanga. Unafahamu yeye alikuwa ni kiherehere wa Yanga kama mpambe tu, lakini sasa hivi anachokitafuta ni kuwa msemaji wa Yanga, yani ile nafasi ya Antonio Nugaz ndio anaitaka yeye. Sasa ameweka posti ambayo inasomeka: mimi na Yanga, Yanga na mimi, unga mkono juhudi za kuwa msemaji mtetezi wa timu ya wananchi Yanga. Kwenye caption ameandika maelezo yanayosomeka kwamba ewe shabiki wa Yanga, kama ukweli unaamini mimi naweza kuisemea timu ya wananchi Yanga, comment neno moja la kunipa moyo na kunipa nguvu ya kuendelea na huu mpango, kwa sababu Yanga ni timu bora Afrika. Ni jukumu letu kuhakikisha tunalisema hilo. Tusiruhusu ukweli huu kufichwa na kutangaziwa udhaifu, na wahakikishia Yanga sio timu dhaifu. Yanga ni timu bora Afrika. Yanga ni timu bora Afrika. Yanga mbele, kurudi nyuma mwiko. Hii ni posti ambayo watu wengi wamekuja comment hapa. Shilole ameandika Yanga hoe. Kuna huyo anaitwa I am Sheivani ameandika wala usijali, nipo na wewe viherehere. Trey Kid ameandika imeisha hiyo. Moha ameandika utakuwa unabishana na Dr. Kumbuka maana Haji sio type yako. Na watu wengine wengi sana. Sasa unafahamu kwa kile ambacho kinaendelea huko Yanga imekuwa haina matokeo mazuri kwenye mechi za hivi karibuni, na tangu wameondolewa pale juu kwa sababu wao ndio walikuwa wanaongoza ligi, ila sasa hivi wameshushwa na Simba ndio wamekaa pale kileleni. Kwa hiyo BabaLevo anaandika haya akiona pengine kuna haja ya kuitetea timu yake ambayo amekuwa akiishabikia kwa muda, kuona maneno ambayo yanaendelea huko mtandaoni, watu wakidhihaki, kuita majina mabaya kama utopolo na mengineo. Yeye anataka kuingia ama kubeba jukumu la kuitetea kama msemaji. Unafahamu huyu ni chawa wa Diamond Platnumz na amekuwa akimtetea Diamond kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo anataka kuihamishia hii nguvu ama hii spirit kwa upande pia wa Yanga, kutoka kuwa kwenye kiherehere wa Yanga, anataka awe msemaji wa Yanga. Litawezekana hilo kwa sababu masuala ya usemaji hayo ni masuala ambayo yanahitaji mchakato ama process, kwa sababu timu ndo inaajiri msemaji. Msemaji ni kama mfanyakazi pia wa timu. Sasa Yanga watakubali kumwajiri BabaLevo kama msemaji wao? Unafahamu wamekuwa na wasemaji wazuri sana kama akina Jerry Muro ambaye sasa hivi ni kiongozi, lakini pia kuna wasemaji wengine wengi wamepita hapo katikati kabla ya kuja kuwa na Antonio Nugaz ambaye huyu yeye ni mtangazaji na baada ya hapo akaja kuingia kwenye masuala haya ya usemaji. So BabaLevo atapata hiyo nafasi, ngoja tusubiri tuone. Wewe una mtazamo gani kama ni shabiki wa Yanga? Unadhani kweli BabaLevo anafaa ama anatosha kuwa msemaji wa timu yako? Hapo kwenye sehemu ya comments niambie, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.